Sasa leo ndio ile siku ambayo ilikuwa inasubiriwa kwa hamu sana ya siku ya kutolewa mahari ya Hamisa Mobetto, na mambo ni mengi mpaka muda huu hapa. Hamisa ameshabadili nguo mara tatu na tunaendelea pia kusubiri, lakini tukio la kushangaza ni kwamba pete imeletwa na drone, lakini pia Hamisa amemwaga machozi mengi sana baada ya Aziz Ki kuwashika watoto wake. Sasa fuatana na mimi ili uweze kuona matukio yote ambayo yanaendelea katika hiyo mahari ya Hamisa Mobetto. Picha linaanza, bridesmaids wameingia kwa mbwembwe kweli kweli, wakiwa wamependeza kama mnavyoona, watu ni wengi, shughuli ni pambe kweli kweli. Bwana, so Hamisa aliingia hivyo na bridesmaids wake, na baada ya kufika hapo mambo mengine yakaendelea. Yeye mwenyewe aliingia wa mwisho kama mnavyoona hapo, aliingia wa mwishoni kwa sababu yeye ndio main character wa siku ya leo. Na baada ya kuingia, taratibu nyingine za sherehe zikaendelea mpaka pale ambapo Aziz Ki alitakiwa kuja kuzungumza na watoto, kusalimiana na watoto, na hapo ndipo tuliona Hamisa Mobetto akiwa emotional, haijawahi kutokea. Binafsi mi nadhani Hamisa amelia na mengi sana katika hilo. Hamisa amelia na mengi, na moja likiwa ni mara nyingi Hamisa amekuwa ni mtu wa kusimangwa, kusemwa, hasa kwa watoto wake. Watoto wake wamekuwa mara huyu amekataliwa, mara hivi, mara vile, mara huyu babake kaoa huku, basi tabu tupu. Kwa hiyo Hamisa amekuwa ni single mother kwa muda mrefu kidogo, lakini Mungu ni nani bwana? Mungu ni nani wewe? So Hamisa amempata mtu ambaye anampenda yeye na anapenda watoto wake. Nadhani kitu ambacho kimemliza Hamisa kwa kiasi kikubwa ni the way ambavyo Azizi ana mahusiano mazuri na watoto wake. Hiko ndo kitu ambacho mimi nadhani kimemliza katika siku yake nzuri kabisa. Na leo amevalishwa pete kwa mara ya pili. Hamisa alivalishwa pete juzi, nadhani ilikuwa ni kwa ajili ya hiyo hapo, will you marry me? And then leo katika mahari amevalishwa pete kwa mara nyingine. Congratulations to Hamisa Mobetto and Aziz Ki. Mimi nawapenda hawa watu na nawaombea kila laheri, kwa sababu jambo ambalo wanakwenda kulifanya sio dogo. Mimi nitakuletea outfit ambazo wamezivaa kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa sherehe yao. Nasubiri waendelee kuzivaa kwa sababu sasa hivi bado wanaendelea na heka heka za hapa na pale, kwa hiyo watatubadilishia tena, unaweza wakaja hata na outfit sita. Acha tuendelee kusubiri pia. So Azizi naye bana sio mjinga, alichagua mwanamke ambaye wa hadhi yake, mwanamke ambaye tayari ashajipata, mwanamke ambaye sio chuma ulete, mwanamke tayari ana maisha yake, ana nyumba yake, na gari ambayo imeingia nayo Hamisa ni gari ambayo imeandikwa Hamisa. Wewe sijui unaelewa, wewe unataka mwanaume mwenye gari, wewe una gari? Lakini kwa upande wa Hamisa huku mambo ni mareshi, na kitu ambacho nimegundua pia kutoka kwa Hamisa na Aziz ni kwamba wawili hawa wanapendana sana, yani kuna ile real love naiona kabisa, na mwanamke hasa katika umri wa Hamisa Mobetto mara nyingi huwaga wanachokitaka ni ule upendo wa kweli, hata kama mtu yuko namna gani, lakini kama ana ile real love ndani yake, basi ni rahisi sana kumpata mwanamke wa umri na mwanamke ambaye anapitia situation kama Hamisa Mobetto hivyo, single mom na nini. So ukionyesha kujali na kupenda watoto wake, lakini pia ukampenda na yeye, basi utampata mazima, kwa sababu wanawake mara nyingi wanachotoaga ni love, ila wanapokea maumivu. So ukimpatia mwanamke love ambayo ana deserve, kwa nini asikupende? Yani regardless uko vipi, regardless nini na nini, lakini make sure unampenda. Alafu hapa katika kumpenda mtu jamani, kumbukeni kipato nacho kinahusikaga hapa, kwa sababu sidhani kama Aziz Ki angekuwa hana maokoto angependwa hivi na Hamisa. We imagine kilio ambacho amekiangusha Hamisa hapo katika hiyo engagement ama katika hiyo mahari day yake. Wewe famasiala nini? Sasa hii ni video ya kwanza kabisa ambayo imetufungulia dimba, lakini next video nakuja kukuletea the way ambavyo Hamisa amedrip na akapendeza kinoma noma. Sio Hamisa peke yake, hata Aziz Ki pia ametokelezea vizuri sana. Wale vishankunako jamani, mliokuwa mnamsema Hamisa haolewi, anagundua. Sijui sasa hivi mtaficha wapi sura zenu, kwa sababu tayari mtoto watu ashaolewa, ndo huyo tena. Za ndani kabisa inasemekana Hamisa tayari ameshaolewa, na sasa hivi kinachofanyika ni kurepresent sasa. Yani sasa hivi I don't know, mambo yanaanziaga nyuma kwenda mbele. Tumeona hata katika harusi ya Prisi na Jux hapo wamefanya sherehe ya harusi and then wakaja kufanya harusi tena na wakachumbiana tena baada ya harusi. Siku Watu wanapindua sana mambo. So Hamisa ameshaolewa tayari kwa mujibu wa mamake mzazi ambaye alihojiwa na Clouds FM na akaconfirm kwamba mwanaye tayari ameshafunga ndoa, na kinachofanyika sasa hivi ni kwamba ni sherehe tu hizi ambazo zinaendelea kama hivyo, kuvishana pete, mahari na nini, lakini tayari Aziz Ki alishatoa mahari ya milioni 15 kwa sababu mahari nzima ya Hamisa Mobetto ni milioni 30. Kwa hiyo Aziz Ki tayari ameshatoa milioni 15 na milioni 15 nyingine, nadhani mnaelewaga ile mambo ya mahari, mnamaliza kidogo kidogo ukiwa ndani ya ndoa huko. Kwa hiyo kinachofanyika sasa hivi ni kuonesha umma kwamba hawa watu tayari wako katika uhusiano, liko serious. Unajua hizi ndoa za kujificha ficha, unaweza ukajificha, mwisho wa siku watu wakakuchukulia hauko serious kwa sababu tu kufanya sherehe hadharani, lakini kama utawaonesha kama hivyo, basi inakuwa ni rahisi wewe kuweza kueleweka na jamii nzima kwa ujumla. Sometimes watu wanafanyaga vitu kwa ajili ya jamii jamani, sio kwa ajili ya kitu kingine. Jamii iweze kuelewa nini ambacho kinaendelea. So binafsi nipende kuwapongeza tena na tena Hamisa Mobetto pamoja na Aziz Ki kwa hatua hii nzuri sana ambayo wameifikia. Kwa upande wa bibi mama Vikashera, I don't know what's going on huko, lakini wacha harusi ipite kwanza, mengine tutayajua mbele kwa mbele, si ndio jamani? Muhimu harusi tunayo na tunatamba nayo, mume tunaye na tunatamba naye. Vikashera atatafuta tu mume mwingine atapata. Tunajua mume akiwa wako atabaki kwako, ukiforce ndugu yangu utaenda kuteseka. Lakini Hamisa anaonekana hajatumia nguvu kubwa kabisa katika kuhakikisha Aziz Ki anamuoa. Imekuwa ni very simple, tofauti na upande wa pili kule tunaona kuna watu wanaforce kweli kweli ndoa huko, lakini kwa upande wa Hamisa amekuwa mtu mzima, amejitambua na hajaforce ndoa, ameacha aje mwanaume ambaye watapendana na mwanaume propose mwenyewe, lakini pia amehakikisha mwanaume anampenda yeye kuliko yeye ambavyo anampenda mwanaume ama kuliko mashabiki zake wanavyompenda mwanaume. Ame make sure kwamba yule mwanaume ana take responsibilities. Nadhani hiyo pia ni sababu nyingine ya Hamisa kulia pale, kwa sababu kama Aziz Ki angekuwa hatake responsibilities mpaka kwa wale watoto, sidhani kama Hamisa angelia. Kuna mengi pale jamani. Hamisa ameolewa akiwa na miaka 31, hajatimiza of course mwaka huu mwezi wa 10 nadhani, sijui wa 10 ama wa kumi na ngapi huko, tarehe 12 mwezi wa 10 ya kwa sababu hii birthday yake kwa familia, kuna mtu namfahamu ana hii birthday, kwa hiyo huwaga naikariri sana. So atatimiza miaka 31 mwaka huu mwezi wa 10, na ndio atakuwa ameolewa akiwa na miaka 30 and then miaka 31 namkutia ndani ya ndoa. Jamani, hongera kwa Hamisa, hongera mama, umeweza, umebaruza, umeweza mpaka umeweza tena, umewafunga midomo wale vizabizabina. Mimi sina la ziada guys.